Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe. Mimi ni Hadija Waziri, nadhani mnanifahamu mara nyingi. Tuko na msanii ambaye leo ametufikia katika studio zetu za Haswa TV na tutazungumza naye mambo mbalimbali ambayo yanamhusu yeye, lakini pia na jamii yake ambayo inamzunguka. Kabla ya yote nimkaribishe, karibu sana.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kwenye kipindi cha Haswa TV. Kwanza najikuta kama mtu mwenye furaha sana, kwa sababu siku nyingi sana nilikuwa natamani kuja kufanya interview na nyinyi.
Ndio. Asante kwa kutuamini na kukaribia. Lakini kwa upande wa watazamaji tutataka kufahamu Haswa TV leo tunazungumza na nani? Tuambie jina lako la uhalisia ambalo unatumia, lakini pia jina la usanii.
Kwa jina la ruhusiwa naitwa Ahmad Ali au wengi wanatumia Ahmad Tino, ndio maarufu zaidi, lakini kwa usanii pia natumia jina la Eko Sukari Yao.
Eko Sukari Yao.
Ya kila sehemu, Facebook, wapi wapi unapata hivyo.
Kwa nini Eko Sukari Yao? Maana yake ina sukari kweli? Kwa nini? Kwa nini hapa katikati?
Sababu inamaanisha kuwa ni kipenzi cha wengi. Sababu mimi napenda na kila mtu yote. Ya.
Tunaona sasa hivi kwenye swala la muziki limekuwa kwa upana wake. Tayari watu wana ajira, wanajiendeleza, yaani wana maisha mazuri kwa ufupi, ambao wanategemea muziki. Tuanze kwa upande wako, muziki ulianza mwaka gani na nini kilikushawishi mpaka ukaona mimi nikiingia kwenye muziki naweza kufiti?
Mimi muziki nilianza 2020. Lakini idea ya muziki siku nyingi sana nilikuwa nayo.
Ndio.
Sema ile kwenye nitafuta hivi na hivi ndio nikafikia mwaka wako ndio nikaanza muziki.
2020 mpaka sasa 24 ni miaka 4, kama mtoto dukani anatumwa. Sasa tuje kwa upande wako, labda umeshawahi kuandaa albamu ambayo ukatoa ngoma zako hizi sasa ni ngoma zangu, au ukoje kwa upande wako?
Albamu ni bado, sema tupo kwenye maandalizi hayo, kwa sababu kuna mambo mengi tunawafuatilia, video, kuna akaunti za YouTube tunaweka sawa. Kwa hiyo nasema albamu bado na itakuwepo, lakini
kwa sasa una ngoma ngapi ambazo hizi tayari zimeshatoka na watu wanapata sukari yao?
Kwa sasa hivi nina ngoma sita. Nina ngoma sita. Kuna moja inahusiana na mafia huku huku.
Ndio.
Kuna zingine kwa jamii pia yote.
Kwa vile umesema una ngoma sita, mimi ningetaka moja ya ngoma sita ambayo unaipenda zaidi utuimbie kidogo na watazamaji wangu wa Haswa TV, alafu maswali mengine yaendelee.
Sawa, mimi napenda zaidi ni Mahali ya Punguzo, ndio nitaimba hiyo.
Mahali ya Punguzo?
Yeah.
Twenzetu.
Okay. Wanaulizana hawapati majibu, wanaulizana nini kinatusibu, wanaulizana tumepata na nini, wanaulizana ama ndio maskini, wanaulizana vijana wengi wauni. Kwanza niwaulize, hivi kulewa ni lazima tuko bize, tunapata bila kupima na hapa mtu mpaka mahali ya punguzo. Hiyo nimeipenda zaidi ngoma yangu.
Ngoma na maneno makali sana, sitaki hata kuwa dada mvua. Hongera tu. Kwenye muziki sasa unaabiri na muziki gani? Kwa sababu tunaona siku hizi kuna mapiano, kuna sijui nini nini. Wewe uko kwenye muziki gani hasa ambao unaupendelea zaidi?
Mimi nipo kwenye singeli.
Singeli peke yake?
Yeah.
Kwa nini singeli?
Kwa sababu singeli ni muziki wa vijana, alafu ndio muziki ninarudia nao. Alafu na muziki ndio ni vibe pia.
Au sio?
Yeah.
Tukizungumza hapo hapo kwenye vibe, tunaona masherehe yanafanyika kiwilaya, lakini mitaani kuna sherehe zinafanyika. Unawahi kwenda kutoa vibe kwa majirani wakikuita?
Nikizungumzia kama matamasha ya wilaya, kama labda kama ni Mwenge au mengineyo, kweli muda mwingine naongea na wahusika tufanye kazi hiyo, lakini siku inafika nakuta bado nafasi ya kuperform. Kwa hiyo na huwezi kwenda labda kuelewelewa tu, sababu lazima uende kimpangilio maalum.
Mitaani, tukizungumzia kwenye ngoma za mitaani, tunaona vigodoro vingi, sherehe sherehe.
Mitaani nipo sana mitaani, hata kama kuna makampeni saa nyingine natokea tu ghafla naenda kukanyaga, watu wanafurahi.
Tukizungumza kwenye mziki, tuambie nani alibaini kipaji chako au ni mwenyewe tu ulijiona kipaji cha singeli ninacho?
Mimi mwenyewe nilijiona kipaji cha singeli ninacho na utungaji mzuri, na pia isitoshe hata watu wangu wa karibu nikiwashauri wanasema kweli kitu unacho. Kwa hiyo nikajitafuta, nikavuka, nikaenda mjini. Kwenda mjini nikapambana, nikatafuta producer, nikaonana naye, akaniwekea biti, ngoma ikaenda, na basi shughuli imeisha.
Na kwa sasa una mtu yeyote ambaye anakusimamia katika kuendesha mziki wako? Kwa sababu umezungumza masuala ya video, masuala ya kwenye maakaunti na nini, na mtu yeyote yuko nyuma yako anakupush
Na masapota tu.
na support?
Yeah, wananisupport.
Zungumza na jamii ya Haswa TV na imani inaangaliwa na watu wengi.
Yeah.
Zungumza na jamii, inawezekana matajiri wako wanatafuta vipaji kama hivyo kuvisimamia ili vifike mbali zaidi.
Kama kuna mameneja unahitaji wasanii au msanii, mimi nipo huru, sina meneja yoyote, na kama kuna kazi zao basi watanifuata kwenye akaunti zangu, watanipata pia, tutafanya kazi.
Asante. Tukizungumza hapa tukibaki kwenye mziki, tunaona sasa hivi kwenye mambo ya mziki kama ulivyozungumza, ulivyoimba kipande chako kidogo, watu wanapenda sana kuegemea kwenye mapenzi.
Yeah.
Hata wewe maanake hapo umetuimbia mahali yapunguzwe, tunapata sijui bila pesa nini, lakini yaani yote hapo tuna hivi, unaona nini sababu?
Sababu mimi nimeangalia vijana wengi kwanza wanashindwa kuoa kwa sababu mahari ni bei. Kwa hiyo ndio maana nikatoa kitu kile pale, na kweli kile kitu kila sehemu kinafanya vizuri, kwa sababu mahari ni mengi. Kwa hiyo tunaomba watu wawapunguzie vijana.
Wewe umeshawahi kwenda kupeleka sehemu barua, labda ukaambiwa bwana wewe hapa kama huna mamilioni haya? Kwa nini mpaka utuimbie mahari yapunguzwe? Umeshawahi kukutana na msukosuko huo au umesemea vijana?
Mimi nimesema kwa jamii, kwa jamii yote, kama mahari sasa hivi ni mengi, tupunguzie. Mimi sio kwenda kwa pesa, naogopa mahari bei.
Lakini mahari si mnakubaliana na ambaye unataka kumuoa au mimi sijaelewa kuhusu mahari?
Mahari ya makubaliano unaoa mahari ni makubaliano na wazazi wake.
Wazazi ndio wanaelewa bwana, ndio maana unafeli. Mahari umezungumza mambo mengi. Tukija kwenye maisha ya kawaida, umejitambulisha jina lako, nimeona kuna kwa sababu jamii yetu tukiangalia kwenye familia, kwenye mziki, kujiingiza kwenye mziki, familia wanasemaje, sapoti yao ipoje mpaka unawaambia mimi nataka niimbe singeli, au leo wanaona unaimba singeli na kwa
Mimi mara ya kwanza naenda kuimba mziki, hakuna mtu ambaye mmoja anayejua kama naenda kuimba mziki kwenye familia, na nishatoa mziki hawajui, waja kuona wao nafanya show ya kampeni, kama unafahamu Kirongo, ndio nafanya pale show ya kampeni ile, ndio nimeona kama wao tayari kafanya nini, nishatoa mziki na ndio naimba mziki. Kwa hiyo mpaka muda huu wote wanasupport vizuri tu, na kwenye utungaji wangu kama nitakuwa naimba imba nyumbani, kama hapo unaweza kuweka hivi bana, hivi hivi, yaani kama wamesaidia sana.
Maanake wamesapoti unachokifanya.
Yeah, yaani wamesupport.
Zungumza mambo mengi kuhusiana heka zako tunasema za kwenye kujitafuta kwenye mziki. Tu sasa hivi tuzungumze kwenye maisha ya kawaida, kwa upande wako, labda umeoa na mke?
Bado sijaoa na sina mke.
Kwa nini?
Unajua kitu kwenye kuoa sio jambo la kukurupuka, sababu ndoa ni kitu kikubwa, tunatakiwa kwanza tujipange, ndoa itakuja baadaye.
Kuna mahma ya kulaka Warda mpaka leo hata mmoja huna. Unanikatisha tamaa. Tukizungumza kwenye maisha ya kawaida, ukiachana na mambo ya muziki, kazi gani hasa ambayo nyingine unajishughulisha nayo ili kuhakikisha unajipatia kipato chako cha kila siku?
Mimi nafanya biashara tu ndogo ndogo, kama biashara ya kununua nazi, kusafirisha, pia na nipo kwenye ufundi,
Biashara gani? Ufundi wa nini?
ufundi ujenzi, majumba majumba, tofali nini, shughuli zetu ndio hizo.
Angalia kamera kwenye ujenzi, tuzungumze, tumeona hapa kazi tatu tofauti, kwenye ujenzi, kwenye biashara, lakini pia kwenye muziki.
Kati ya hizi zote tatu, kipi hasa ambacho kina kusaidia zaidi katika kazi zako?
Yaani kwa sasa hivi nasema labda ni ujenzi pia ndio inanisaidia zaidi, kwa sababu ni nikienda kwenye ujenzi ikipatikana hela fulani ndio naenda kwenye muziki, ndio nazunguka hivi.
Ndio unanunua nazo. Ndio tuzungumze na jamii, kwa sababu tunaona sasa hivi jamii nyingi watu wanatamani, kila mtu anatamani kuwa na kazi fulani, labda ajiriwe awe sehemu nyingine, lakini tunaona kwa upande wako kwenye mziki ni umejiajiri, lakini pia tukija kwenye kuuza nazi, kwenye kujenga, ni kazi zote ambazo za kujiajiri mwenyewe. Zungumza na vijana ambao wanatuangalia kupitia Haswa TV.
Usitegemee tu kusema kuajiriwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kama ni wasomi ni wako wengi, unaweza tu mwenyewe ukajiangalia nifanye kitu gani ambacho mimi nitapata hela ya kula, sio mbaya, kwa sababu sasa ajira hakuna. Kwa mimi nawashauri tu wasitegemee ajira ya mtu hata wenyewe, kama ana elfu 10 yake mtu anaweza kufanya biashara yoyote ambayo itampa kipato cha kula mwenyewe.
Kwa kumalizia, tuimbe nyimbo yoyote ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Hamna shida. Umeniacha kwa vile ni masikini, sina kitu mfukoni, sina tambuni, ungevumilia ungeniita tena danga lako ungenijua. Hivyo tu sinaje mambo yote.
Ungeniita tena?
Na ungeniita tena danga yangu ungenijua, yaani kama yani hapo nazungumzia ameniacha mtu kwa vile mimi maskini, lakini kama siku ungeniita tena angenijua vizuri.
Sasa kwamba hujaoa na lakini nyimbo zako zote zinahusu mahusiano. Hapa katikati kuna kitu gani kimewahi kukukuta kuhusu mapenzi? Jina fupi lakini linahangaisha walimwengu.
Kwenye mapenzi bwana, mambo mengi yamenikuta. Na ndio maana nakuwa nalia na nyimbo zangu, yaani nyimbo zangu nyingi nazungumzia mapenzi.
Tupe story fupi leo, tutatoka kwenye muziki sasa, story fupi ya mapenzi alivyokutikisa.
Mapenzi kilichonitikisa mimi ni kimoja tu, nikiangalia kwa haraka haraka. Kama nilikuwa na mtu ambaye naishi naye, kama unavyojua shughuli zetu za mara huku mara huku mara huku. Sasa ikatokea siku huyu mwanamke akaniambia, bwana, mimi ni yaani yeye ana ujauzito lakini sihusiki mimi. Hicho hapo kitu hiko ndio ambacho kwenye maisha yangu siwezi kusahau.
Pole sana.
Na ndio maana naona kwenye nyimbo zangu nagusia gusia humo sometimes pia na kwa jamii nyingine pia.
Mimi naomba nikushauri kwa kuwa umekutana na sema kitu kizito, sasa hivi nakushauri penda sana wali, penda kula kisamvu, penda kula mchicha, tafuna tafuna karoti hizi ili kuweka macho mwanga, ikiwezekana tafuta na mayai vijijini ya nani ili mwili itaachana na mapenzi, tafuta chakula, kula, shiba. Wapenzi wa watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, hadi kufikia hapa naweza kusema hatuna la ziada. Wadhamini wa kipindi chetu tuko Maisala Lodge hapa ambapo ndio tumepatiwa mahala pa kufanya kipindi chetu pendwa kabisa cha Haswa TV, na hatuna la ziada, ikiwa mimi ni Hadija Waziri msanii wangu, lakini nyuma ya kamera ni direkta wangu, direkta fundi, tukiwa tunafanya majambo ya hapa na pale, na yeyote ambaye anajiona ana kipaji na anataka kujulikana kupitia wa watu wanaotuangalia kupitia YouTube channel yetu ya Haswa TV, tunakukaribisha, karibu uje utuonyeshe mambo yako. Mimi nitawaonyesha siku nyingine, na nawashauri pia mnaoniangalia kama nilivyomshauri ndugu yenu, mkiona mapenzi yanawatikisa tikisa sana, pendeni sana kula wali, kunywa maziwa, achaneni na kunywa soda, kunywa fruti kwa wingi, ice cream, kuleni vitu vitamu vitamu, achaneni na mapenzi, mtakufa siku sizeni. Uchaguzi unakaribia, wale ambao mnatarajia kujiunga na uchaguzi tunawatakia kila la heri, lakini pia tunaomba tudumishe amani na usalama.